Klabu ya Yanga imeshtukia dili la Djuma Shaban na Yannick Bangala kutaka kwenda Simba. Yanga ilikubali kiroho safi kuachana na kocha Nasreddine Nabi, lakini kimeibuka kitu kingine ambacho ni zaidi ya kivumbi na jasho na hakuna anayetaka kukitolea tamko. Mastaa wao tegemeo watatu kutoka Kongo wameandika barua kuomba kusitisha mikataba yao na kuondoka klabuni hapo, lakini viongozi wamenusa kwamba kuna mkono wa Simba na Azam kwenye muvi hiyo. Ni kwamba Djuma Shabani Lomalisa Mutambala na Kilaka Yannick Bangala kwa nyakati tofauti wamegonga mlango wa kutaka kuondoka na kwenye vikao vyao kulihusisha majibizano makali mno. Jumaa na Bangala ndio walianza, ambapo wawili hao waliwasilisha ombi hilo la kusitisha mwaka mmoja wa mkataba wao baada ya kutumikia mwaka mmoja wa mafanikio Jangwani. Mikataba yao inaisha mwakani 2024. Habari za uhakika ambazo tumezipata ni kuwa wawili hao awali walipewa nusu ya ada ya usajili wao, na katika miezi ya hivi karibuni wamekuwa wakifosi kumaliziwa bila mafanikio. Hivyo wameambiana kwamba wasepe wakati huu wakatafute maisha pengine. Katika hoja zao ni kwamba kile kiasi walichopewa awali ni cha muda ambao walitufanyia kazi, kwa hiyo kile wanachodai kitumike kusitisha mkataba sehemu iliyobaki, jambo ambalo limeibua mjadala mzito ndani ya uongozi na hata kikao cha juzi hakikufikiwa muafaka. Mabosi wa Young Africans wamepata uhakika kwamba wakishafanya maamuzi hayo tu ndani ya siku 2, watani wao Simba na wapinzani wao Azam watashtua kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii kwamba mgeni tumepata. Simba na Azam zimekuwa zikishindana kimya kimya kuisaka saini ya Bangala ambaye msimu mmoja uliopita alikuwa mchezaji bora wa ligi kwenye kuimarisha eneo lao la kiungo wa chini. Yanga inajua kuna baadhi ya vigogo na wawakilishi wa klabu hizo wamekuwa wakifanya mazungumzo na Bangala na watu wao wa karibu wamevujisha siri. Yanga imeshtukia hilo na wamemwambia Bangala kwenye kikao cha juzi jioni kwamba endapo anataka barua hiyo itakuwa na kipengele cha kumzuia kujiunga na timu yoyote ndani ya Tanzania, jibu ambalo lilimfanya mkongomani huyo kuwa mkali na kuanza kufoka. Kinyume na sharti hilo, Yanga ikamtaka Bangala kukubaliana na kupokea fedha iliyobaki ya usajili ili aendelee kutumikia mkataba wake sambamba na Jumaa ambaye anafosi ili aende Mazembe. Jana mchana mabeki hao walitarajiwa kuwa na kikao kingine na mabosi wa Young Africans katika kutafuta suluhu ya mambo yao, japokuwa imeelezwa kwamba ni ngumu haswa kutokana na kejeli ambazo Simba wameanza kuzitoa kwenye mitandao kwamba watatenganisha maji ya bahari. Kuhusu Lomalisa naye mzuka umempanda, anafosi kusepa naye, wamemwekea mkwanja mezani, akashawishika kuwasilisha maombi ya kutaka kuondoka Yanga. Lomalisa inaelezwa ana ofa nchini Morocco kwa klabu ya RS Berkane, lakini Yanga bado hawajaamini hilo, wakiweka tahadhari ya kutoingizwa mkenge kama ule wa Bangala ambaye amekuwa mkimya lakini anafanya ishu zake chini chini. Yanga imemwambia Lomalisa kama kuna timu inamtaka ipeleke mezani na watamlainishia safari yake ya kuondoka haraka, ambapo kikao zaidi nacho kilitakiwa kuendelea jana, japo uwezekano wa kumkubalia ni mdogo sana. Kuhusu Lomalisa naye mzuka umempanda, anafosi kusepa naye, wamemwekea mkwanja mezani, akashawishika kuwasilisha maombi ya kutaka kuondoka Yanga. Lomalisa inaelezwa ana ofa nchini Morocco kwa klabu ya RS Berkane, lakini Yanga bado hawajaamini hilo, wakiweka tahadhari ya kutoingizwa mkenge kama ule wa Bangala ambaye amekuwa mkimya lakini anafanya ishu zake chini chini. Yanga imemwambia Lomalisa kama kuna timu inamtaka ipeleke mezani na watamlainishia safari yake ya kuondoka haraka, ambapo kikao zaidi nacho kilitakiwa kuendelea jana, japo uwezekano wa kumkubalia ni mdogo sana. Kuhusu Lomalisa naye mzuka umempanda, anafosi kusepa naye, wamemwekea mkwanja mezani, akashawishika kuwasilisha maombi ya kutaka kuondoka Yanga. Lomalisa inaelezwa ana ofa nchini Morocco kwa klabu ya RS Berkane, lakini Yanga bado hawajaamini hilo, wakiweka tahadhari ya kutoingizwa mkenge kama ule wa Bangala ambaye amekuwa mkimya lakini anafanya ishu zake chini chini. Yanga imemwambia Lomalisa kama kuna timu inamtaka ipeleke mezani na watamlainishia safari yake ya kuondoka haraka, ambapo kikao zaidi nacho kilitakiwa kuendelea jana, japo uwezekano wa kumkubalia ni mdogo sana. Kuhusu Lomalisa naye mzuka umempanda, anafosi kusepa naye, wamemwekea mkwanja mezani, akashawishika kuwasilisha maombi ya kutaka kuondoka Yanga. Lomalisa inaelezwa ana ofa nchini Morocco kwa klabu ya RS Berkane, lakini Yanga bado hawajaamini hilo, wakiweka tahadhari ya kutoingizwa mkenge kama ule wa Bangala ambaye amekuwa mkimya lakini anafanya ishu zake chini chini. Yanga imemwambia Lomalisa kama kuna timu inamtaka ipeleke mezani na watamlainishia safari yake ya kuondoka haraka, ambapo kikao zaidi nacho kilitakiwa kuendelea jana, japo uwezekano wa kumkubalia ni mdogo sana. Kuhusu Lomalisa naye mzuka umempanda, anafosi kusepa naye, wamemwekea mkwanja mezani, akashawishika kuwasilisha maombi ya kutaka kuondoka Yanga. Lomalisa inaelezwa ana ofa nchini Morocco kwa klabu ya RS Berkane, lakini Yanga bado hawajaamini hilo, wakiweka tahadhari ya kutoingizwa mkenge kama ule wa Bangala ambaye amekuwa mkimya lakini anafanya ishu zake chini chini. Yanga imemwambia Lomalisa kama kuna timu inamtaka ipeleke mezani na watamlainishia safari yake ya kuondoka haraka, ambapo kikao zaidi nacho kilitakiwa kuendelea jana, japo uwezekano wa kumkubalia ni mdogo sana. Kuhusu Lomalisa naye mzuka umempanda, anafosi kusepa naye, wamemwekea mkwanja mezani, akashawishika kuwasilisha maombi ya kutaka kuondoka Yanga. Lomalisa inaelezwa ana ofa nchini Morocco kwa klabu ya RS Berkane, lakini Yanga bado hawajaamini hilo, wakiweka tahadhari ya kutoingizwa mkenge kama ule wa Bangala ambaye amekuwa